Let's go. Okay, get me in. Get me in. Ah, Sheila. I'm here talking easy go out here. Yes, me.
Mariam, umebeba nini? Au nikuulize, ulichokibeba unakifahamu?
Ndiyo kaka, ni nguo za Sele. Nimekutana na Kisado hapo, ameniambia kuwa una shida nazo nikuletee.
Mariam, hivi wewe ni mtu aina gani? Mbona ubadiliki? Na kwa nini kila siku unaleta vitu vipya? Ina maana wewe ukipewa kitu chochote huko mtaani unakileta kwa sababu tu umeambiwa ni cha kwangu au mimi nakihitaji. Kuna mahali nafika unanichosha, kwa sababu na mimi ni binadamu, mimi sio Mungu kusema kwamba sichoki.
Kaka, mbona unapenda sana kunikoromea? Hizi ni nguo za Sele, angalia, hili sio shati la Sele, na hivi hapa sio viatu vyake hivi.
We. Hebu acha ujinga bwana. Wewe unaona mimi nahubiri hapa au nakutania? Nakutani na wewe? Haya, rudisha haraka huko. Mpumbavu nini wewe? Nasimamisha mishipa. Haya, weka hapo. Weka hapo. Kachukua hizo nguo ulizozileta.
Wewe Kiti, kuna mahali nataka unipeleke, maana nina hamu sana ya kutalii na wala sio hapa Tanzania. Nataka niende nchi jirani. Nchi zenyewe sasa ni Kongo, Kenya pamoja na Nigeria. Lakini tutaanza na Kongo, maana pale Kongo nataka nikakutane na watu kama kina Koffi, Fally Ipupa na wengineo. Nataka nikaimbe nao, maana nina nyimbo yangu mimi Kisado. Kwa hiyo nataka nikajifunze nifanye nao korabo. Na kingine, hivi huyu Mwadawa ana akili timamu kweli? Yaani anamiliki chombo kama wewe na bado yuko hapa hapa Tanzania. Tena cha ajabu kabisa, anaendelea kuvaa miguo mieusi isiyokuwa na faida. Sasa kichaa kakabidhiwa lungu. Kisado mimi nitake nini tena? Kuanzia sasa hivi wewe Kiti ni mali yangu, na wewe Mwadawa huko uliko kufa. Mwadawa kufa huko huko, sikujui jina.
I say stop the road. Afadhali nimekutana na wewe Pastor, mchungaji, Mtume Mwamposa, wewe unajaribu kucheza na mimi, una play the ground the ball, mchezo unanichezea wewe. Leo nataka nikupige makofi ili ujue kwamba mimi ni mtu mbadi. I'm the bad man. Sitaki upuzi. Yaani haiwezekani mimi napata matatizo halafu wewe unafurahi. Wewe upo una enjoy. Tengeneza shavu leo litalia kama ngoma.
Mariamu, Mariamu, unaniumiza. Hebu shuka kwenye hicho kiti. Shuka, unaniumiza Mariamu.
Jamani, hii sauti si ya Mwadawa hii? Au mimi nina mawenge? Sasa atakuwa yuko wapi? Mbona simuoni? Huenda ni wenge langu tu. Acha nipige limao ili nikatengeneze kachumbari.
Ah, unajifanya unisikie? Sasa subiri. Nikitoka hapa nakwambia nakuua. Toka!
Puzi wewe.
Sele, kaa chini alafu unisikilize, nataka kusema nini.
Are you busy? Serious busy? Yaani unafikia hatua wewe mchungaji, pastor, unaniamrisha mimi Mfalme Selemani ni sit down the ground. Wewe inaonekana hujanijua vizuri. Mimi nakuchekea unanichukulia poa, sio? Nakupiga mikofi leo mpaka akili zikukae sawa. Mchawi mkubwa wewe.
Jamani, kwa hiyo hapa ndo Kongo ama Kenya au tuseme Nigeria? Lakini hapana, hapa haiwezi kuwa Nigeria wala Kongo, maana nasikia kabisa watoto, nipe mpira wangu, lete hiyo manati hapa. Sasa si hapa Bongo kabisa. Kuba baba beki kiti wewe, umejua kunipoteza leo. Da, nimechoka mimi mwenzenu, ila sio mbaya. Hapa naona kabisa kuna kimvuli kizuri, acha nipumzike kidogo, afu nitaendelea na safari yangu. Da, lakini kwa mwendo ule Mimi nilikuwa najua moja kwa moja chombo inanishusha katikati ya mji wa Kongo, lakini wapi, imekuja kunishusha hapa pachafu kabisa, hapaeleweki. Da, wewe kiti umeniweza leo.
Kisado. We Kisado. Ah, unajifanya unisikie. Nikwambie kitu kimoja. Haya mateso ninayopitia ni ya muda tu. Nikuhakikishie, nikitoka hapa sitakuwa na salia mtume na wewe.
Ah, shaniharibia pozi, bora niondoke zangu tu hapa.
Mariam. Mariam.
Abe. Kaka, hiki kiti ni cha uchawi. Hiki kiti kinaongea. Nilienda kunukua pale limao, nikakata kachumbari. Lakini ghafla nikasikia sauti. Ni sauti ya Mwadawa. Mwanzo nikapuuza. Maana nikawa nikiangalia kuna huku Mwadawa hata simuoni. Lakini akawa anaendelea tena kuongea na kuongea. Baadaye nakuja kuangalia, naona kabisa macho ya Mwadawa kuna hicho kiti. Mimi ningekwambia tu kakangu, hicho kiti botoka kitupe. Mwadawa mwenyewe unamfahamu vizuri sana. Na tena amesisitiza kabisa kuwa kama akitoka basi atakuja kuniua. Kakitupe hiki kiti kaka.
Sawa. Nimekusikia na nimekuelewa. Je, kuna jambo jingine au ni hilo hilo? Kama kuna lingine, niambie.
Kaka, sawa sikatai, mimi waga na makosa. Nakosea sawa. Kuna baadhi ya vitu unanielekeza sawa sivifati. Lakini hichi ninachokiongea na maanisha kabisa, mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili nimeshuhudia macho ya Mwadawa kuna hicho kiti. Hiki kiti ni cha uchawi kaka, nenda kakitupe. Na Mwadawa amesisitiza kabisa kama atatoka basi
Mariam, unachozungumza kina ukweli, wala hata hujakosea. Hiki sio kiti tu kama unavyokitizama. Huyu ni Mwadawa. Kama unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia kwamba nyumbani kuna ugeni, na huo ugeni ulikuwa sio wa mtu mwingine, alikuwa ni Mwadawa, na mimi ndo nimefanya hivyo. Ila tuachane na haya. Ninachokitaka kwa sasa unipeleke sehemu ambayo Kisado alikupatia mfano wa nguo za Sele.
kule tena. Ah, mimi siendi. Kaka, kwani unahangaika na nini lakini? Sawa unasaidia watu, lakini kwani kitu gani ambacho kinakuhangaisha? Watu wenyewe washirikina wale, hawana hata dogo. Leo wanajifanya wema, kesho maadui. Bora hata uachane nao. Mimi kule hata siendi. Labda hapa kama vipi nikuelekeze sehemu ambako Kisado alinipatia nguo, wewe uende mwenyewe. Lakini mimi kule hata siendi.
Mariam, kwa nini unakimbia mvua ya vipofu hali ya kuwa wewe unaona? Nisikilize, utanipeleka, na huo ndio uamuzi wangu.
Hey, nimepona. Nimepona jamani. Hivi ni kweli nimepona au naota? Siwezi kukubali. Ngoja kwanza nijizindue, nione kama naota au niko macho. Hey, ni kweli nimepona, sijalala jamani. Nimepona, nimepona, nimepona. Sasa huyu ambaye amenipa msaada ni nani? Ni nani atakuwa amenipa huu msaada? Ah, inawezekana ni yeye. Sasa kama kweli yeye ndo amenisaidia, nitaiweka wapi sura yangu? Maana nimemkosea sana, tena sio sana tu, zaidi ya sana. Haina mbaya, kwa kuwa nimepona, cha msingi hapa niende kwanza nyumbani, nitulize akili yangu, halafu nitafute jinsi ya kumwingia. Siwezi kushindwa. Mfalme Selemani, nimepona. Watanitaka, yani watanitaka. Ngoja kwanza niende nyumbani.
We dada, panda hiyo ndo nenda Manzese, hiyo nyingine nenda Tanga iache. We, pande. Amepanda eti. Penati. Oh, we Messi mwachie Ronaldo, we hujui. Hujui kupiga penati.
Kaka, huyu ni mganga Makofi na anavyoonekana kabisa kiakili hayuko sawa. Kwa nini lakini unataka kuondoka? Naomba umsaidie. Hauwezi kumwacha kwenye hali hii. Hivi kweli kakangu unaondoka? Mganga Makofi yupo kwenye hali hii kweli? Msaidie.
Mariam, sio kila muda wa kutoa msaada kwa kila mtu. Alafu huo moyo wa huruma ambao unataka mimi nioneshe, unadhani wenyewe wanao? Huwa wanaonesha tu kwa sura ya nje, lakini kwenye mioyo yao wanajua nini ambacho wanakitaka. Kwa sasa hivi siwezi kumsaidia, muache, huenda hiki alistahili.
Kaka, hiki kitu gani ambacho unafanya? Kumbuka kuwa umenifundisha mtu yoyote akikutendea ubaya, usimlipe ubaya. Wewe kitu gani ambacho unataka kufanya? Kakaangu, wewe sio mtu wa design hiyo. Hauwezi kumwacha huyu yuko hivi. Eh? Na ulishasema kabisa kwamba mtu akikutendea ubaya basi usimlipe ubaya. Sasa hiki nini unanionyesha? Kitu gani? Msaidie kisha tutaendelea na safari.
Mariam, kwani mimi hapa nimelipa ubaya? Au kuna sehemu gani unaona nimemrudishia ubaya? Nisikilize. Muda huu ni wa kumsaidia Sele na sio mtu mwingine yoyote yule. Na ndio maana nataka unipeleke haraka sana ambapo ulipewa hizo nguo na Kisado, na si vinginevyo. Tuondoke bwana, sio unakaa hapo unachelewesha muda tu.
Sele, yaani unataka kunipita tu bila kuniongelesha kitu chochote kile. Umeshakunywa mipombe yako, umejilewea kabisa. Huna hata mpango wa kunisalimia. Hivi wewe Sele una matatizo gani? Eh? Na nani amekwambia ukinywa pombe unatatua matatizo yako? Hivi unajielewa kweli wewe? Nimehangaika kukutafuta kila sehemu, sijakuona, ndo nakuona hapa. Aya, niambie, unatokea wapi?
Wewe mwanamke, mbona unaongea sana? Huwezi kuzungumza jambo lenye mantiki. Wewe kila kitu unachoongea ni uvundo tu. Umekutana na mimi, hujui natokea wapi, nimekutwa na nini. Kazi yako kuniongelea maneno machafu tu. Mbona hutaki kubadilika? Nisikilize wewe. Sasa hivi mimi niko fit kale. Kiakili, kimwili, kiroho, yani kila sehemu, kila sekta unayogusa niko bomba. Sitaki kuzungumza maneno mengi. Cha msingi hapa twenzetu home, alafu nitakuelekeza kila kitu kinachoendelea. Let's go.
Mume wangu umepona. Yaani ndio maana nilikuwa nakuombea dua usiku, mchana, asubuhi ili uweze kupona. Hatimaye leo hii umepona. Namshukuru Mungu jamani. Sele wangu umepona. Ah, tutaenjoy sana maisha, si ndio mume wangu?
We Firauni kweli? Kama kamilioni? We kinyonga nini? Yaani we kazi yako kubadilika tu, unabadilisha rangi. Hujulikani ya kwako ya njano, ya kijani, nyeusi au nyekundu. Hapa sasa hivi umetoka kuniambiaje? Umetoka kunifokea sijui nimefanyaje, nimeelewa. Tena ghafla tu unabadilika. Nilikuwa nakuombea kwa Mungu. Mungu gani uliyekuwa unaniombea wewe? Mungu ninayemfahamu mimi hawezi kusikiliza dua ya mtu mpumbavu kama wewe, ambaye kazi yako kubwa wewe ni kunyonga viumbe vyake. Wewe ni muuaji. Katika kipindi ambacho nimepitia shida kwenye maisha yangu, umenisolola sana. Sio kunisolola tu, yaani umenidharau, umeninyanyapaa, umeninyanyasa. Leo hii nimekuombea kwa Mungu. Wewe umeniombea nife na dua yako Mungu ameikataa. Mpumbavu mmoja wewe. Sasa haya yote ulionifanyia lazima nitalipa kwa nguvu zile zile. Kisasi ni haki. Na kila kitu kinachofanyika duniani kiishie duniani. Mungu tumwachie kazi tu ya kwenda kusema wewe ulifanya hivi na ulifanya hivi. Wewe nenda motoni, wewe nenda mbinguni. Let's go home. Sitaki kuongea sana leo. Twende.
Chapati za leo tamu, tamu sana. Huyu mpishi amepatia, inabidi nimpe kazi hapa kilingeni kwangu. Tulia mama, nakumbuka. Acha nimalize kunywa chai nikupigie ramli yako.
Ama kweli dunia inazunguka, na hii dunia imekuzungukia mganga Makofi. Tatizo lako wewe, ulikuwa unafanya vitu vyako kwa siri sana. Ona sasa hivi yaliyokukuta, umekuwa chizi, huelewi lolote hapa. Lakini nikwambie kitu kimoja, nitakusaidia, ila kwa sasa acha nichukue kizimba changu kwanza, niende nikafanyie kazi zangu, nitarudi.
Sasa wewe endelea kubaki hapa hapa, uendelee kukusanya makopo, na nitakaporudi nitakupeleka kwenye jalala jipya ili ukayakusanye makopo, maana yamekaa shagalabaga sana.
Maji ya kunawa nani amechukua tena jamani? We mhudumu, mhudumu, leta maji ya kunawa. Wewe unatupangaje wateja bila maji? Mi ndo maana siji kunywa chai hapa.